Rubaba TV.
Naam, asante. Habari za mchana, ndugu waandishi wa habari pamoja na wageni waalikwa. Kwa majina naitwa Rosemary Selemani Range, ni mwandalizi wa Miss Kanda ya Ziwa mwaka 2024. Pia tuko mbele yenu hapa ni kamati yangu ya Miss Kanda ya Ziwa kwa mwaka 2024. Tumeileta kwenu kuizindua rasmi. Lakini pia Miss Lake Zone mwaka 2024 imekuja na vitu vya utofauti sana ambavyo vitaleta positive impact kwenye jamii, lakini pia event yetu inajihusisha na mambo ya urembo. Iko kwenye sekta ya urembo ambayo inasaidia kukuza vipaji vya watoto wa kike kwenye kanda ya Ziwa, lakini pia inatoa fursa kwa wadhamini na wadau kutoka kanda ya Ziwa. Miss Lake Zone 2024 itategemea kufanyika tarehe 31 mwezi wa 8, eneo linaloitwa Club Elevate, inapatikana Malaika Beach Resort. Hiyo siku tutakuwa na vitu vingi sana vya kuwaonyesha washiriki wetu, wadau wetu kutoka kanda ya Ziwa, ikiwa ni pamoja na kutoa fursa kwa wadau waliopo kanda ya Ziwa. Moja ya fursa ambazo zinapatikana kutokana na Miss Lake Zone ni kupata matangazo ya biashara, kujulikana kupitia Miss Lake Zone, lakini pia kabla tujafikia final event kuna vitu ambavyo tunakuwa tunaviandaa ili tuweze kupata wale washiriki ambao tutaenda kuona siku ya final ambao ndo mamisi wetu. Na kwenye hivyo vitu ni kwamba tunafanya auditions kwenye mikoa yetu yote sita iliyoko kanda ya Ziwa, ikiwa ni inahusisha mkoa wa Mara, mkoa wa Simiyu, mkoa wa Kagera, mkoa wa Shinyanga pamoja na mkoa wa Mwanza pamoja na Geita. Tunatoa washiriki kwenye mikoa hiyo kwa kuwachuja, kwa kuwafanyia mchakato wa ushindani na kupata washiriki watatu watatu kutoka katika kila mkoa kwenye kanda nzima ya Ziwa. Baada ya hapo ndo wanakuja kuchuana katika mchuano wa mwisho ambao ni wa Miss Kanda itakayofanyika tarehe 31 hiyo. Lakini pia kingine, kutokana na hivyo ambavyo tunavifanya, lengo kubwa ni kuempower young women ambao ni mabinti ambao wanatoka kwenye familia pengine ni duni au familia zinazojiweza. Sisi hatuangalii ni nani ambaye ana maisha yapi, lakini tunachotaka ni kuinua kipaji cha mtoto wa kike kutoka pale alipo. Kingine pia kikubwa tunachofocus nacho ni kutoa fursa ambazo zinapatikana kanda ya Ziwa, lakini pia kuitangaza kanda ya Ziwa, kwa sababu tukiangalia kanda ya Ziwa inang'arishwa na vitu vingi sana, ikiwa ni pamoja na sekta mbalimbali ambayo ni sekta ya madini, sekta ya kilimo, sekta ya uvuvi pamoja na sekta ya utalii. Hivyo basi, kwa yote hayo tunapenda kuwakaribisha ndugu wadau kutoka kanda ya Ziwa na nje ya kanda ya Ziwa kuweza kushiriki kwenye jambo letu ambalo tutategemea kufanyika tarehe 31. Na kwa Mara audition itafanyika tarehe 13 mwezi wa 7. Kwa Simiyu, mkoa wa Simiyu itafanyika tarehe 15 mwezi wa 7. Kagera itafanyika tarehe 18 mwezi wa 7. Geita itafanyika tarehe 21 mwezi wa 7. Kwa hiyo washiriki wote ambao watawiwa kuingia katika mashindano haya ya umisi, kukuza vipaji vyao, wanaweza wakatuona, wakatucheki katika tovuti zetu, katika peji zetu za Instagram, na pia namba tumeweka pale kwa ajili ya nini? Ya mawasiliano na kupokea maombi yao. Lakini pia tofauti na hilo, kwenye final event tumeandaa, kuna wageni wetu wa heshima watakuwepo, wasanii pamoja na mgeni rasmi, ambao hivyo tumeviweka kama surprise, vitatangazwa pale muda utakapofika. Pia nipende kuwashukuru wadau wetu ambao wamekuwa nasi tangia mwanzoni tunavyoanza kukimbizana na hili jambo la Miss Kanda ya Ziwa, ikiwa ni wadau wafuatao.
Jambo Group, Milani Lounge, Bugando Specialized Polyclinic, Club Elevate, Elifaz Hotel, OCM Hotel, Desire, Miss Tanzania pamoja na Double J Entertainment. Hao ni wadau wetu ambao wamekuwa pamoja nasi tangia tulipoanza kuendesha mashindano haya mpaka leo siku ya press. Lakini pia tupende kutoa pia shukrani kwa waandishi wetu habari ambao mmeweza kufika kupata habari hii kuipeleka katika jamii. Tunajua itawafikia wengi na itawazibua wengi masikio, kwa sababu hili ni jambo la kijamii, na tukiangalia kumekuwa na beliefs tofauti tofauti kwenye upande wa kanda ya Ziwa kwamba urembo inasemekana kama ni kitu ambacho pengine hakifai au hakina thamani, lakini tuweze kuwaondoa hizo hofu na hizo beliefs kwamba urembo ni jambo kubwa, ni kazi kama kazi nyingine, kwa sababu tukiangalia hata Mama Samia analiunga mkono. Tumeshiriki hata mashindano ya Miss Dunia na Miss wetu Halima Kopwe ameenda kupeperusha bendera ya Tanzania kule. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuunga mkono kwenye hili jambo letu. Lakini pia tutoe pia shukrani kwa wadau waliofika, media zilizofika pamoja na wageni waalikwa waliovutiwa kuja kujua nini kinachoendelea juu ya Miss Lake Zone. Nasi pia sisi kama kamati tunawaahidi hii Miss Lake Zone itaenda kuwa unforgettable kwenye kanda ya Ziwa. Itaenda kuvuna vingi katika hii Miss Lake Zone.
Nakushukuru madam, nadhani umeweza kufafanua vizuri. Labda ningependa kuweka sawa kwenye upande, nadhani amezungumzia kwenye kufanya audition kwenye mikoa ambayo inahusisha kanda ya Ziwa. Pengine labda watu wanaweza kana jiuliza kwa nini inafanyika audition, usaili. Tutazunguka kwenye mikoa ambayo kuna mikoa ambayo haijapata waandaaji, ambapo mara nyingi huwa inafanyika inaandaliwa kama ni Miss Mara, anaandaliwa, anapatikana mshindi, anapata taji. Lakini sasa kwa sababu muda umeisha wa kukamilisha final ya Miss Lake Zone, halafu waandaaji wa mikoa ile walikuwa bado hawajapatikana kuweza kuandaa. Nadhani katika kanda ya Ziwa mikoa ambayo imeandaa ni Mwanza ambao tayari washapata washindi wake na Shinyanga. Kwa mikoa mingine iliyobaki, ndio maana madam akazungumzia hapa tutafanya audition kwa maana kwamba kwa kutafuta wale washiriki kupitia mchujo.
Kwa kumalizia sasa. Okay. Kwa majina naitwa Meshaki. Natoka Double J Entertainment. Niko kwenye kamati ya waandalizi wa Miss Lake Zone Kanda ya Ziwa ambayo inafanyika mwezi wa 8. Mengi madam ametaja, lakini kwa kukumbushia na kumalizia kwa washiriki wote wanaotoka kanda ya Ziwa, ina maana Geita, Bukoba, Mara na Simiyu, wawahi vituo ambavyo vimetajwa hapo na madam kwa kuchukua fomu ili twende na wakati. Mimi nadhani ni hilo tu nilikuwa nataka kukumbusha.
Vigezo gani ambavyo mnavitumia? Hilo la kwanza kuwapata hao maamisi kwa maana, lakini pia kama kuna gharama zozote ambazo wanahitajika kuwa nazo. Ishu nyingine tunataka tujue kuhusu zawadi, kwa maana ya mkishawapata na mnafanya ile final, kuna zawadi gani ambayo mmeiandaa kwa ajili ya misi ambaye atapatikana?
Asante. La kwanza wamesema kuhusu ni taratibu gani ambazo tunazifuata ili tuweze kupata mshiriki aliye bora. Kwanza kabisa huwa tunatumia katiba ambayo tumepewa na Miss Tanzania, na taratibu mule zipo kwamba mrembo kuna sifa ambazo zimetajwa anatakiwa awe nazo ili aweze kufika au kukubaliwa kuingia katika mashindano haya. Lakini pia swali la pili umeuliza kuhusu
Zawadi.
zawadi. Zawadi tutazitangaza kwa sababu leo tulikuwa ni kutoa kwanza kuzindua jambo letu litoke mbele, lakini pia nadhani tutaliweka wazi.
Zungumza kwamba mwaka 2024 Miss Lake Zone inakuwa na vitu vya tofauti, labda nifahamu japo hata vitatu, ni vitu gani ambavyo nyinyi mnakuja navyo mwaka huu vya utofauti?
Cha kwanza kabisa tumeamua hiyo tofauti kwa sababu hatukuitaka tuifanye tu kama mamisi.
Kutoa mabinti wa kike kwenda kuchuana ngazi za juu za kitaifa, pengine za kidunia. Lakini pia tunataka kuiwakilisha kanda ya Ziwa, kwamba hawa mamisi wanapotoka kwenye kanda, wanapoenda kushindana kanda zingine au ngazi ya taifa, wanatoka na nini? Wanatoka katika mikoa fulani ambayo imezalishwa na nini, au kitu gani wanachojivunia kutoka kanda ya Ziwa. Ambapo mwanzoni nilijaribu kuweka kwamba kuna vitu ambavyo tunajivunia kanda ya Ziwa, kwamba tuna sekta za utalii, tuna madini, tuna fishing na agriculture. Hizo ndio biashara zetu kubwa upande huu. Kwa hiyo misi tunapomtoa huku anatoka na project ya kwamba anaenda kuipeperusha bendera ya nini? Ya Miss Lake Zone. Hatoki kapa hivyo. Lakini pia tumeweka utofauti kwamba tunawapa fursa au wadau wetu ambao watajiunga nasi kwa kutangaza biashara zao, kwa sababu the final event tumeamua kuwawekea kitu cha utofauti kidogo, kwamba tutawapa tents ambazo zitakuwa zinafanya maonyesho, kwamba mdau ataweza kuonyesha biashara yake kwamba mimi nafanya kitu fulani au na produce product fulani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tumeamua kuwajali sana wadau wetu kwa kipindi hichi.
Kwenye kuongezea hapo, nadhani siku ya final shughuli itakuwa tofauti kidogo, kwa sababu ratiba zetu zitaanza kwenye kuanzia saa 10. Kwa hiyo saa 10 mchana itakuwa ni moja ya hayo mabanda ya wadhamini wetu ambao watapata fursa ya kuleta bidhaa zao. Kwa hiyo tumetarajia kuanza mapema zaidi.
Mimi naitwa Imani kutoka RUBABA Media. Napenda kufahamu kwa vigezo vya kampuni au biashara ambayo inatamani kutangaza na jukwaa lenu, lakini pia kama kuna gharama, kama inawezekana mtu aweze kufahamu ni package gani ambazo zipo kwenye hiyo issue.
Utaratibu wa sponsor kujiunga katika kusupport au kusponsor Miss Lake Zone, moja ya vigezo ni kwamba kuna namna ambayo tumeweka categories za sponsors, tumebalance kwa sababu tunajua kuna watu ambao kidogo hali yao hawezi kutoa kitu kikubwa, hawana uwezo wa kutoa fedha, wana uwezo wa kutoa kile wanachokiproduce kama product au material au service. Ikiwa ni kwamba kuna category ya platinum, kuna category ya silver, kuna category ya gold, kuna category ya bronze, kuna category pia ya gold. Katika hizo category kuna prices ambazo tumeziweka kwamba sponsor wetu au mdau wetu au mdhamini wetu atakapotoa kiasi fulani, kuna vitu, kuna benefit anazipata, ikiwa ni kutangaza, kupata tent kwa ajili ya kujinaniliu, kuonyesha bidhaa zake, lakini pia kwenye advertisement tofauti tofauti, ikiwa kwenye mitandao ya kijamii, kwenye billboards za barabarani. Kiukubwa yani tume extend katika wigo wa kutangaza biashara za wadau wetu. Pia hilo ndo kubwa na la msingi ambao ndo tumeamua kuwawekea.